Akija huyo kocha Madagascar anaweza akasaidia kurudi katika mfumo waliokuwa wakitumia kipindi cha Gamondi. Engineer. Kwanza tumpongeze kwa mara ya kwanza Tanzania tumeweza kutoa wawakilishi, lakini kwa sasa hamna Simba anayeweza kwenda FIFA. Ni Sowah akipewa muda mwingi msimu huu atafikisha goli zaidi ya 20.
Amoni, mambo vipi?
Mambo poa, habari kwako?
Mimi niko vizuri, uko vizuri?
Mungu ni mwema. Siku nyingine leo Ijumaa tupo salama.
Sawa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Amoni, taarifa za michezo ambazo chukua nafasi ni kocha wa Madagascar kuenda akajiunga na Young Africans, na taarifa zinazosema kwenye vyanzo mbalimbali kwamba Jumamosi atakuja kwa ajili ya kusaini mkataba na Young Africans. Kwanza, kocha wa Madagascar kweli atajiunga na Young Africans hapo Romain Folz wataachana nao? Kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na swala hilo?
Kwanza mimi nasikitika sana Bwana Roman kuondoka pale Yanga. Japokuwa siku kadhaa nyuma niliweza kusema Roman alikuwa Sauzi, ilikuwa amtumia barua yake akiwa kule kule Sauzi, lakini malipo yake yalikuwa hajakamilika. Kwa hiyo amerudi kuja kufuatilia malipo yake. Tunajua kwa sababu kocha Madagascar mwenyewe kashathibitisha kuwa anakuja kuifundisha Yanga. Nadhani hii mechi yake ya kesho kutwa ndio mechi ya mwisho, akishamaliza anakuja Yanga. Japokuwa tulimuomba engineer huyu Roman abaki, lakini tunaona swala hilo limeshindikana. Watakuwa na mabadiliko kidogo, watajitahidi, lakini tunaombea tu akija waendelee pale pale walipoishia.
Kwani umeishia wapi?
Kwa Romain Folz walipoishia waendelee pale pale, kusiwe na mabadiliko mengine.
Lakini jinsi unavyomtazama kocha wa Madagascar kwa Young Africans, anatosha kwa muundo wa timu jinsi ilivyo ama ndo tunarudi kule?
Kwa muundo wa timu ya Yanga, Yanga kwa miaka mingi huwa hawana mpira ule wa pasi kama wanaocheza Madagascar. Miaka mingi Yanga mipira yao ni mipira mirefu ambao asilimia kubwa wanatumia mawinga. Alipokuja Gamondi kidogo alibadilisha huo mfumo, akawapeleka katika mpira wa pasi. Amekuja Romain Folz akawarudisha kwenye ule mfumo wa nyuma, ambapo sasa washabiki walikuwa washazoea kipindi cha Gamondi ule mpira wa pasi. Kwa hiyo wakawa wanamuona kama Folz hafanyi vizuri katika hichi kipindi. Kwa hiyo nahisi labda akija huyo kocha Madagascar anaweza akasaidia kurudi katika mfumo waliokuwa wakitumia kipindi cha Gamondi. Yeah, ataweza atawafaa. Atawafaa. Ni kocha mzuri kwa sababu ukiangalia Madagascar jinsi walivyocheza kwenye AFCON waliweza kufika mpaka robo finali. Ukiangalia hii nani Chani wameenda kufika mpaka finali na bado hata si wenyewe tuliweza kucheza nao. Utaweza kuona namna gani ambayo tulipata ngumu kama timu yetu ya taifa kwenda kucheza na wale Madagascar. Unaweza ukaenda walivyoenda Kenya, mchezaji wao mmoja alipewa kadi nyekundu, lakini bado walicheza katika mchezo mzuri na kuweza kufanikiwa kushinda na kwenda finali ambapo walikuja kufungwa na Morocco kwa bahati mbaya tu, kwa sababu bado walikuwa na mchezo mzuri kuliko Morocco. Ndio, kwenye mpira waga inatokea bahati mbaya. Yeah. Lakini ni kocha mzuri.
Lakini inasemekana kabla ya kumpata Pantev mligonga hodi kule, mambo yakawa magumu.
Hilo kocha mwenyewe amelithibitisha kwa sababu alisema kabla ya Yanga kwenda walianza Simba kwenda, hakukubaliana nao. Kwa hiyo yeye aliona project ya Yanga ni project nzuri kuliko ya Simba, ndio maana kakubali nani kwa urahisi kwenda Yanga kuliko kuja Simba. Ndio.
Lakini kwa Pantev ameshaanza mechi ya kwanza ya kirafiki dhidi ya Al Hilal kwa siku ya jana na ushindi wa goli 2-1. Ni mwanzo mzuri kwake kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Meneja Pantev, sisi tuna imani naye, ni kocha mzuri. Ukiangalia toka alikotoka mpaka anakuja hapa, sio kwamba ni kocha mbaya, hapana, ni kocha mzuri, anacheza mpira ambao unaonekana. Kuja Afrika ndani ya miaka mitatu kuchukua kombe mara mbili katika nchi mbili tofauti sio jambo la kawaida, ambalo ni jambo ambalo anatakiwa kupongezwa. Sema kitu ambacho kinaleta minong'ono tu labda ni swala tu la cheti chake cha UEFA Pro basi, lakini kwa ukocha ni kocha mzuri ambaye anachezesha mpira vizuri. Ukiangalia kule kwa Bulgaria kaweza kufundisha hadi timu ya taifa ya Fuso kwa Bulgaria. Ina maana kwamba angekuwa si kocha wa kiwango kikubwa asingeweza kupewa hiyo nafasi. Na sio tu timu ya taifa pale Bulgaria, baadhi ya timu nyingi kafundisha akiwa kama mchezaji na kocha, na nyingine akiwa akifundisha kama kocha. Yeah, ni kocha mzuri, hana ubaya wowote na ataweza kuibadilisha Simba.
Sema tu kwenye kukaa kwenye benchi kule kutoa maelekezo mengi, hilo ndo halitakuwepo.
Mabadiliko ya benchi la ufundi kwa upande wa Young Africans kwenye upande wa coach na upande wa Simba Sports kwenye upande wa coach, ni wakati wa vilabu vingine sasa kushika hatamu kama Singida Black Stars na Azam katika ligi kuu ya NBC.
Kwa sasa kwa Singida sioni kama kutakuwa na mabadiliko ya kocha. Mabadiliko ya kocha Singida huwa yanakuja wakimletea ugumu Yanga, ndo mabadiliko yanaweza yakatokea hapo. Lakini kama hilo halitatokea, hakutakuwa na mabadiliko. Ukiangalia katika mechi walizocheza, wamecheza vizuri japokuwa wanapata ushindi mdogo wa kusuasua ambao unaweza ukabadilisha muda wote. Ila ukiangalia kocha Gamondi ni kocha ambaye ana CV kubwa, amekwenda katika ile timu kuna wachezaji wazuri, ameweza kuibadilisha. Mpaka sasa hajafungwa mechi yoyote wala hajatoa sare. Mechi zote kafanikiwa kushinda. Ukianzia huku kwenye ligi ya nani ya kombe la shirikisho, ukija huku kafanikiwa. Lakini sasa anakwenda kukutana pia na timu ngumu kutoka Burundi, Flambeau. Flambeau ni timu ngumu na ni timu nzuri na uzoefu katika haya mashindano, japokuwa huwa haiendi katika hatua ya makundi, huwa inaishia katika hizi hatua za awali. Lakini naona sioni mwisho wa nani wa Folz hapa katikati. Katika makocha ambao naona watatoboa Christmas, Gamondi atatoboa, lakini Ibenge naye kwa sasa sioni kama ataweza kuondoka saizi, bado ana muda wa kuendelea kuifundisha Azam. Ikiwa kama Azam kweli wana malengo ya kuboresha timu yao, ilitakiwa wampe Ibenge muda mrefu wa kuweza kuibadilisha ile timu ili iweze kuwa timu nzuri na yenye ushindani, si tu katika ligi bali katika michuano ya kimataifa. Yeah.
Ni wakati sasa wa hivi vilabu vya Singida Black Stars na Azam na wenyewe kuchukua ufalme wao kwenye ligi kuu ya NBC, huku kukiwa kuna mabadiliko ya benchi la ufundi kwenye hivi vilabu vikongwe.
Kwanza wao kuchukua hatamu lazima kwanza wabadilishe fikra za viongozi wao. Wakibadilisha fikra za viongozi wao na muundo wa viongozi wao, hapo ndo wataweza kuchukua hatamu. Lakini bila kufanya hicho kitu, bado Simba na Yanga itaendelea kuwa juu yao. Labda kuwa na migogoro Simba na Yanga, wao ndo wataweza kuwa juu ya hizi timu na si vinginevyo.
Lakini huoni vinginevyo.
Vinginevyo sioni kabisa.
Kwenye mechi ya kirafiki Sowah pamoja na Jean Charles Ahoua wameingia kambani. Hawa wachezaji wawili, Sowah tumeona anaingia toka katika kikosi kilichopita kabla ya kuungana na Pantev, lakini kwenye mechi ya kirafiki ameweza kuscore, au naye pia ameweza kuscore. Unaweza ukazungumziaje kwenye uchezaji wa hawa wachezaji wawili hasa kwenye michezo inayokuja?
Kwanza MVP tangu ligi imeanza ameendeleza pale alipoishia msimu uliopita. Sisi tunachomwombea msimu huu awe mara mbili ya msimu uliopita ili aweze kutoa assist nyingi na kufunga magoli mengi ambayo yataisaidia klabu yetu kuweza kwenda mbele. Mara nyingi wachezaji wengi wanapofanya vizuri katika msimu wao wa kwanza, msimu wa pili huwa wana flop. Lakini hii imekuwa tofauti kwa Ahoua. Ahoua msimu uliopita amefanya vizuri na ulikuwa msimu wake wa kwanza. Msimu huu bado ameendelea kufanya vizuri. Ukiangalia Sowah ndo msimu wake wa kwanza Simba, kacheza nusu msimu akiwa Singida, amekuja toka akiwa Misri, amefanya vizuri na ameonyesha kuwa ni mchezaji mzuri. Simba kubahatisha kwenda kumchukua na tunaamini atatusaidia sana katika mechi za kimataifa pamoja na ligi. Na kama ninavyoendelea kuongea kwamba naamini Sowah akipewa muda mwingi msimu huu atafikisha goli zaidi ya 20. Yeah.
Na vipi kwenye mwaliko kwako, umeupokeaje mwaliko wa Engineer Hersi kwenye tukio kubwa la kihistoria kule Italy Roma, akiwa kama mjumbe wa kamati ya FIFA kwenye mashindano ya wanaume ya vilabu? Kwako umechukuliaje?
Kwanza hapo kuweka sawa, injinia ni mjumbe kwenye mashindano ya FIFA ya kombe la dunia la vilabu haya yanayokwenda kufanyika 2029. Kwa hiyo yale mashindano ya kombe la dunia yeye ndo mjumbe injinia. Kwanza tumpongeze kwa mara ya kwanza Tanzania tumeweza kutoa wawakilishi, sio kwa injinia tu, hata kwa makamu wa nani rais wa TFF ambaye ni Wallace Karia amekwenda kuwa makamu wa rais wa bichi soka, pamoja na yule dada yetu anaitwa nadhani anaitwa Neema ambaye naye amechaguliwa katika soka la vijana la duniani. Tuwapongeze, wameonyesha kazi kubwa. Ukiangalia katika uongozi wao wamekwenda vizuri mpaka kuanza kuchaguliwa huko. Hata zile kozi ambazo walienda kufanyia Marekani naona zimewasaidia pia.
Nadhani Simba sisi tulikuwa na mtu ambaye angeweza kwenda huko, lakini ndoto zake zilikatishwa katikati baada ya kufanyiwa figisu. Unakumbuka kama Babla alipoanza, alianza vizuri, hata uongozi wake ulikuwa mzuri na mpaka alianza kuchaguliwa na Kafu kwenda kuwa mjumbe kule Kafu. Lakini baadaye ndio hivyo tena watu wakamfanyia figisu akaondoka. Hivyo hapa katikati hatujawa na kiongozi mwingine ambaye ni kiongozi bora anayeweza kuteuliwa. Hata Kafu tu hatujapata kiongozi yoyote kutoka Simba ambaye ameweza kuteuliwa kwenda Kafu ama kwenda FIFA. Na kuna viongozi wengine wapo pale Simba, hizi kozi za FIFA wamezisoma, wamekwenda kule Uswisi wamezisoma, lakini sasa shida ni ile uongozi wao, hawajaweza kufanya vizuri. Ndio maana nadhani hawakuweza kuteuliwa. Ukiangalia engineer imekuwa rahisi, muda mwingine unajua hata nyota huwa inachangia. Ukiangalia kwake imekuwa rahisi, amekuwa ni kiongozi rais wa vilabu barani Afrika. Kutoka kuwa rais wa vilabu ameingia pia katika kuwa mjumbe CAF. Kwa hiyo ile pale experience yake imekuwa rahisi kwa yeye kuweza kuteuliwa kule. Na kualikwa lazima utaalikwa kwa sababu tayari ameshaingia FIFA. Yeye ni mjumbe wa katika mashindano ya kombe la dunia la 2029. Yeye ni mjumbe kule. Kwa hiyo ni rahisi kuonekana na kuweza kutambuliwa. Lakini pia cheo chake kingine cha urais wa vilabu Afrika, hiyo na yenyewe inampa tiketi ya kuweza kutambulika duniani.
Kwa Simba pale unaona labda kuna yupo ambaye atakuja kufikia hatua hizo ama bado inabidi mtengeneze watu wengine?
Kwa sasa yani mtu ambaye angeweza kufikia na angetangulia hata kabla engineer alikuwa ni nani? Ni Babla. Kwa sasa hamna. Kwa sasa hamna. Viongozi wetu kwa sasa kwa kweli hamna ambaye anaweza akasogea pale mbele. Labda uchaguzi ufanyike mwingine, waje viongozi wapya, tuangalie wana malengo gani na wanaendesheje klabu yetu. Labda hapo ndo tunaweza kusema kuna kiongozi ambaye anaweza kuchaguliwa kwenda FIFA, lakini kwa sasa hamna Simba anayeweza kwenda FIFA.
Muone kabisa.
Hamna, sioni kabisa. Japokuwa wapo ambao wamesoma kozi za FIFA, lakini sioni mtu akienda kule FIFA.
Shukrani sana Amon.
Asante sana.